Na nje ya nchi, naye kinara wa chungwa Raila Odinga ameutetea usuhuba wake na Rais Uhuru Kenyatta, huku akipuuzilia semi za naibu rais William Ruto kuwa handshake ilivuruga mipango ya serikali katika muhula wa pili wa Jubilee, akiwahutubia Wakenya wanaoishi Uingereza. Odinga pia vilevile na ujumbe wake wamesema mapatano aliyofanya na Rais Kenyatta yalituliza cheche za kisiasa nchini na kubadili muundo wa utangamano wa kijamii. Aidha, Odinga ameunga mkono hoja ya kuwasajili Wakenya wengi wanaoishi ughaibuni kama wapiga kura ili washiriki kufanya maamuzi kuhusu uongozi wa taifa, kwani pia ni wadau wanaochangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa hili la Kenya.
The next time, more people will register here as voters. Because with a vote, you can actually make a difference. And you need to know that it was not easy to get people to our diaspora to vote. First, the dual citizenship was not easy. It was opposed vehemently. And we said, why do you deny Kenyans a right which is being given to other citizens elsewhere?
What I would call management by tantrums. Ile ambao Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa Raila wanapata ni hiyo matusi na tantrums. You cannot lead a country using tantrums. A country requires humility. And I keep saying this and I'll say it again. The fifth has displayed humility.
I ask of you, please get involved. Don't wait here. Eh? Mwache ndugu zetu wengine ambayo wanabebwa na hisia kali hazina mpango, wabebwe hivyo hivyo. We need to hold leaders accountable. First of all, before William Ruto tells us anything, he needs to account for the 10 years that he's been in office as the Deputy President of the Republic of Kenya.